Wa Dar es Salaam, nilikuwa najiuliza hivi Chalamila timu gani, Simba Yanga? Maana namuona kaongea lakini kapoa kweli kweli. Sio Chalamila yule. Nikitambua uwepo wa wakuu wa wilaya za Dar es Salaam, makatibu wakuu wa Wizara za Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Saidi Yakubu na Bi Fatma, ndugu Leonard Tenga, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, ndugu Neema Msitha, katibu mtendaji Baraza la Michezo, ndugu yangu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Soka nchini hapa TFF, pamoja na makamu wa rais, wadhamini wetu GSM na NBC, Mhandisi Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga pamoja na bodi ya udhamini, wote mlioko hapa na benchi ya ufundi, viongozi wa Simba, nikitambua uwepo wa ndugu yangu Salim, lakini pia mjukuu wangu Murtaza Mangungu na wenzenu ambao mko pamoja nasi hapa, ndugu viongozi, wachezaji, mashabiki wa Yanga, nikitambua pia uwepo wa Bwana Captain, Bwana Bakari, viongozi wa dini, wana michezo wote kwa ujumla na wasanii mlioko pamoja nasi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nami niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuingia kwenye mashindano yale na kufika hatua tuliyofika, lakini pia kutupa fursa ya kukutana leo hapa tukipongezana kwa jambo kubwa hili ambalo tumefanikiwa katika nchi yangu. Ndugu zangu, mmefika fainali kwa kuwa mshindi wa pili, na kwa kweli kama walivyosema ni mambo ya kikanuni, vinginevyo tungekuwa tunaongea mengine hapa. Kwa kweli mmetutoa kimasomaso na mnastahili pongezi sana, hongereni sana. Natambua kwa mafanikio haya hayakuja kwa kubahatisha, bali matokeo ya jitihada za wachezaji, walimu, kocha Nabil na timu yake, benchi ya ufundi, lakini pia wadhamini wa timu, wizara na Watanzania kwa ujumla, pamoja na kamati tendaji ambao ndio nini wanasema think tank ya yote yaliyofanyika mpaka kufikia hapa tulipofika. Hivyo nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ushirikiano mliotoa kwa timu zote mbili, Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa ushirikiano mlioutoa kwa timu yetu hii kwenye hatua zote kuanzia maandalizi hadi walipofikia. Vile vile niwapongeze mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi Yanga